آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali ya yote tumshukuru Allah ambaye ametujalia kukutana hapa kwa lengo la kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwetu ili tutimize sharti la kuwa Waislamu.
Allah.
Na nimshukuru yule aliyenibeba. Bil ikhtisar, Waislamu wamegawanyika makundi matatu. Waislamu wote duniani wapo katika makundi matatu. Kama haupo katika haya makundi matatu, wewe huhesabiwi kuwa ni Muislamu. Kwa hivyo ni lazima ujitahidi uwemo ndani ya haya makundi matatu. Na maana yake ni kwamba yale makundi mawili hata ukijitahidi huwezi kuyapata, maana yake yamepita. Tilka umma kad khalat, makundi mawili yashapita, limebaki kundi moja tu katika yale makundi matatu. Sasa ukiwemo humo, walillahi alhamd. Ukijiona haupo, basi wewe umeharibikiwa. Na kuwepo katika hilo kundi la tatu kuna ile wanasema sifa bainifu, characteristics au criteria ya wewe ili uwemo. Kuna sharti maalum, ukitimiza hiyo sharti umo, kama hujaitimiza wewe haumo. Kundi la kwanza la Waislamu ni almuhajirun.
Allah.
Almuhajirun, wale Waislamu ambao walihama kutoka Maka kwenda Madina wakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na walikuwa baada yake. Hawa ni almuhajirun. Kundi la pili limeshafika, alladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, wale ni al-ansar, watu wa Madina.
Naam.
Hii ni kundi la pili, watu wa Madina. Almuhajirun kundi la kwanza. Kundi la pili ni al-ansar, watu wa Madina walioupokea Uislamu. Sasa haya ni makundi mawili yameshapita, huwezi kupata sifa yao hata kama unataka. Kundi la tatu lililobakia, ukilikosa umeumia, ni lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja, walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hawa alladhina ja'u min ba'dihim, hawa waliokuja baada ya muhajirina na ansar ni wale attabi'un, na watakaokuwa katika Uislamu, watakaoingia Uislamu mpaka kiyama kisimame, wote wanaingia katika kundi hili.
Allah. Allah.
Kama katika makundi haya matatu haupo, wewe huna jambo. Lakini hili kundi la tatu sharti lake amelitaja Mungu hapo hapo, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya muhajirina na ansar, yaqulun, wanasema rabbana, ewe Mola wetu mlezi, ighfir lana, tusamehe sisi,
يقولون ولإخواننا الذين سبقونا.
wa ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika iman, almuhajirina wal ansar. Kwa hivyo kundi hili sifa yao bainifu ni kuwapenda almuhajirina wal ansar na kuwaombea maghfira. Na ile sabakuna inawakusanya Mbali na wale muhajirina wal ansar, kila aliyekutangulia kufa anaingia katika, kwa sababu wote wanafunganishwa na lile kukutangulia katika imani. Kwa hivyo kuwakumbuka na kuwaombea maghfira na kuwapenda watu wa Mungu waliotangulia inaingia hapa kwamba ni sharti ya wewe kutambuliwa kuwa ndio Muislamu.
Swalia Mtume.
Ili wewe utambuliwe kuwa Muislamu, sharti iliyotajwa hapa ni wewe kuwapenda na kuwaombea maghfira wale waliotangulia katika imani. Mtu mmoja kama ilivyopokewa kutoka kwa Muhammad bin Ali bin al-Hussein radhiyallahu anhu, alikwenda kwa Muhammad bin Ali bin al-Hussein, huyu min ali Rasulillah. Sasa yule mtu akadhania yeye kwamba kuwatukana Abubakar na Umar na Uthmani ndio jambo litakalompendeza yule. Kenda pale kazi yake anamtukana Khalifa Abubakar Amirul Mu'minin, anamtukana Umar, anamtukana Uthman, na wakafanya hivyo kwa kuendelea. Huyu akawauliza, nyinyi mnaosema haya, nyinyi ni muhajirun? Yani mpo katika lile kundi la muhajirun nyinyi? Wale mabwana wakasema hapana, sisi sio katika muhajirun, nyinyi ni katika al-ansar, watu wa Madina. Wale wakasema hapana, sisi si katika al-ansar, watu wa Madina. Basi nyinyi mmepotea, nyinyi mmepotea kwa sababu makundi yako matatu, yale mawili nyinyi hammo, na hili la tatu hamna sifa, kwa sababu sifa ya kundi la tatu ni kuwapenda na kuwaombea maghfira waliotangulia katika imani.
Potea. Waliotangulia.
Nyinyi mnawatukana. Sasa nyinyi hamna kundi, mmeyakosa yale mawili ya mwanzo na mmelikosa hili kundi la tatu.
Allahu akbar. Sallu ala nabi. Allahu.
Sasa niwapongeze kwa kufanya mpango wa kujihalalisha katika kundi la tatu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.